Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Ni kwamba Rayvanny bwana ameamua kufanya kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri hakuna ubaya ambao unaendelea baina yao. Umeona? Hii ni kutokana na interview ambayo Rayvanny ameifanya baada tu ya touchdown, baada ya kushuka tu pale nchini Kenya 254. Ni kwamba Rayvanny bwana yuko nchini humo Kenya kwa ajili ya project ambazo ameenda kuzifanya, na alivyoshuka tu pale ni kwamba waandishi wa habari wa pale Kenya bwana walipata fursa ya kufanya naye interview moja kwa moja, kitu ambacho tumeona kabisa kwamba imekuwa moja kati ya interview ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na hii imetokana na kwamba Harmonize pia ametajwa katika hii interview, ukizingatia kwamba siku kadhaa tu hapa zilizopita, kama siku mbili hivi zilizopita, ni kwamba walikuwa wakirushiana maneno katika mitandao ya kijamii, na sababu ya hayo yote ilikuwa ni ile freestyle ambayo aliifanya Rayvanny akiwa yuko kule Kilimanjaro, ambapo katika freestyle ile bwana alitupa kijembe kwenda kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Kajala, kitu ambacho ikafanya ile freestyle ikaenda viral huko mitandaoni, and then Harmonize naye pia akaja akarespond, and then Rayvanny pia akarespond. Sasa alivyotua tu pale Kenya bwana, moja kwa moja waandishi wa habari wakataka kujua aswa kwamba nini kinaendelea baina yake yeye na Harmonize. Je, kuna beef lolote au kuna chochote kile kibaya au kuna project au kuna kiki au wana maelewano gani baina yao wasanii hao wawili? So Rayvanny bwana ameulizwa swali na akajibu na ameelezea baadhi ya vitu vingi tu kuhusiana na scenario jinsi inavyoendelea kati yake yeye na Harmonize, kitu ambacho pia kimeenda viral huko mitandaoni leo. Ni kwamba ni moja kati ya interview ambazo zimetrend sana, lakini kabla hatujafika mbali, hakikisha wewe pia ni mdau wa channel yetu ya Trend TV, yani hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. Sasa tukirudi kwenye topic ni kwamba Rayvanny bwana amepata hiyo fursa, umeona, na amehojiwa bwana. Na katika mahojiano hayo bwana ni kwamba Rayvanny amezungumza mambo mengi sana. Nataka hapa umsikilize ye mwenyewe moja kwa moja Rayvanny alivyokuwa anaelezea kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea baina yake yeye na Harmonize baada tu ya kupata hiyo fursa ya kuhojiwa na waandishi wa habari.
Kumewaka kidogo, mambo imechemka upande wa
Naam, hapo ni Rayvanny alikuwa aliulizwa swali kwamba kumewaka kidogo Tanzania, mambo yamechemka kati yake yeye na Harmonize.
Yeah, brother, man. He's my brother.
Ya, baada ya hapo ni kwamba Rayvanny alitaka kukimbia hiyo interview, lakini baadaye akaamua kufunguka na kudai kwamba Harmonize ni kaka yake.
We family. Sina vita na mtu yote, anafanya music yangu katika in a very positive way.
Naona anasema kwamba Harmonize ni family. Kwanza akasema kwamba Harmonize is my brother, ni family. Sina ugomvi naye na ninafanya mziki wangu in a very positive way.
Sina ugomvi na mtu yote. Yeah.
Hivi ni kweli ushawahi kutoka na Feza Kessy ambaye inasemekana
Pia vile vile akaulizwa kuhusiana na issue ya Feza Kessy kwamba ulishawahi kutoka na Feza Kessy, akasema hapana, ila tu inatakiwa tumfahamu kwamba mimi ni mtu ambaye niko very nice, yani niko poa na kila mtu.
I don't wanna talk about
Zingatia hapa. Shukrani sana bro. Time kidogo basi.
Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni I'm so nice.
Naam, hapo ni Harmonize, hapo ni Rayvanny alikuwa pia akijibu swali hilo la Feza Kessy, akasema kwamba yeye yuko so nice na pia vile vile anacheka na kila mtu. Kwa hiyo Feza Kessy hakuna chochote ambacho kinaendelea zaidi tu ya ushikaji.
And I like everybody. Na ukiniletea vita na kuletea vita, ukiwa na heshima na kupa heshima. That's me. Chui.
Tunaenda vile unavyotaka.
Vanny Boy.
Leta dharau, Chui na kuparua, so that's me.
Amazing sana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ambapo hiyo interview bwana imeenda viral kweli kweli hapa Bongo, na kuna page tofauti tofauti wamezungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Rayvanny amedai kwamba Konde ni familia. Kaendelea hapa kusema kwamba Rayvanny ameweka wazi hana tatizo na Harmonize, ni kaka yake na familia, pia hana tatizo na mtu yoyote. Amesema anafanya mziki wake katika njia nzuri, hana ugomvi na mtu. Bosi huyo wa Next Level Music au NLM ameeleza hayo alipotua nchini Kenya alfajiri ya leo, ambapo alizungumza na waandishi wa habari kutoka katika vyombo vya nchini humo. Akaendelea kusema kwamba Hata hivyo, Rayvanny amegoma kuzungumzia tetesi zinazoendelea kati yake yeye na mwimbaji Feza Kessy ambaye wameshawahi kuonekana pamoja mara kadhaa, lakini pia ameitaja safari yake hiyo ya Kenya kwa ajili ya matembezi hapa na pale, na kuna msanii mkubwa ambaye anaenda kukutana naye. So hicho ndio kitu ambacho Rayvanny ameelezea. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, sina ugomvi na Harmonize, he is my brother na ni familia. Rayvanny amesema hivyo. Lakini kuna page nyingine pia ameandika the same thing. Sasa tukirudi katika upande wa comment au maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo Rayvanny ameielezea kwamba yeye na Harmonize hawana ubaya, ni rafiki, ni kama familia na pia ni kaka yake na vitu vingine kama hivyo. So watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, sasa anasikiaje maswali huku amevaa headphones? Ameuliza hivyo kwa sababu of course wakati Rayvanny anafanya hiyo interview alikuwa amevaa headphones. Lakini pia kuna mtu mwingine amesema kwamba mbona kama vile anaogopa sana huyu jamaa kumzungumzia Harmonize. Kuna jamaa amesema kwamba bwana, picha linaanza wachezaji, oya nani huyo? Ah, familia. Umeona mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa kichambo cha Harmonize kimemuingia na sasa hivi anaogopa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kijipu Uchungu 2022 amesema kwamba kiukweli anatetemeka. Ni huyu jamaa anatetemeka nini sasa mdogo wangu? Tulia umalize kuongea ndio uende. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba haya bwana, umeongea vizuri brother. Kwa mtu mwingine anasema huyu jamaa amevaa kitu gani, mbona hatumuelewi? Comment ni nyingi sana, kila mtu amekuja kucomment the way yeye mwenyewe anavyojua. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila waandishi wa habari bwana, sasa mambo ya kutoka na Feza Kessy yaliingiaje hapo sasa? Hapo muwe mnahoji mambo muhimu. Umeona amesema hivyo. Umeona bwana. So imekuwa ni moja kati ya topic ambazo kama nilivyokuambia kwamba hii issue ilikuwa ni issue kidogo, topic fulani hivi nzito na ya moto kwa namna moja au nyingine, kutokana na vile jinsi mambo yalivyokuwa siku kadhaa zilizopita. Maoni lakini pia sio hayo tu, maoni ni mengi. Kuna mtu mwingine anasema wewe nani huyo? Ah, kumbe ni familia. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hiyo kofia imeandikwaje? Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni nani? Oh, kumbe familia. Kuna mtu mwingine anasema bwana, safi leo umetoka patupu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyu jamaa mbona mfupi sana. Kuna mtu amesema bwana, da wakaka weupe bwana, haya. Kwa jamaa anasema oh, kumbe familia. Okay, sawa. Hii issue nadhani unaona watu wengi sana hapa wamecomment kwamba oh, kumbe familia ni kutokana na ile viral video ambayo yule shabiki wa Simba alikuwa anahojiwa, alafu kuna mtu akamvua kofia akasema nani huyo, alafu akageuka akasema ah, kumbe familia. So hapa Rayvanny aliposema kwamba Harmonize ni familia, wakarelate na ile meme ambayo ilikuwa inasambaa huko mitandaoni. So ndio maana umesikia comment nyingi sana wamesema ni familia kutokana na jinsi yeye mwenyewe pia Harmonize, kutokana na jinsi yeye mwenyewe pia Rayvanny alivyomdefine Harmonize kama ni familia, ni kaka yake na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba hii beef ambayo ilikuwepo kati ya Rayvanny na Harmonize imeisha au ni nini kinaendelea au ni pretending na vitu vingine kama hivyo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.